Tangi hilo la zaidi ya lita 200,000 litawanufaisha watu takriban 45,000 kwa maji safi na salama kwa matumizi ya kinyumbani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wake, meneja wa kampuni usafi wa maji kaunti ya Murang'a, Mhandisi Peter Karenju ameeleza kuwa tangi hilo litasambaza maji kwa wakazi wa vijiji vingine pia.
This project is expected to serve a population of about 45,000 people within our area of jurisdiction, which is out of about a population of another 100,000. That's about 45% of them.
Kulingana na mmoja wa wafadhili wa mradi huo, tangi hilo litapunguza visa vya uhaba wa maji na magonjwa yanayosababishwa na kutumia maji chafu, kwani wenyeji wa maeneo hayo walikuwa wakitembea masafa marefu kutafuta maji.
This tank is feeding water from gravity from Kiambeo, and then this water will be distributed to Kabuta and Githuri, Gaturi side and Biri. And with this connection, we are hoping that most people who have connected the water to their homes will not have a rationing. They will have enough water.
Wakazi aidha wameelezea furaha yao kufuatia ufunguzi wa tangi hilo.
Hii maji itasaidia watoto wetu wapumzike kwa madarasa, wasafishe wakiwa huko kwa area ya shule, tena wanakuwa wasafi. Socks zao wakati ule zilikuwa zinakaa brown, sasa zinakuwa white. Maji wanakunywa maji safi, na tena sisi tunaweza kuwa wasafi kila wakati. Sasa tutaliza ng'ombe kwa hii maji.
Shirika hilo limekuwa likijenga tangi hizi maeneo tofauti na katika shule ili kuwawezesha wenyeji kuhifadhi maji ya mvua. Faith Ndeto, Undugu TV.